Kenyatta alienda, Moi alienda, Kibaki alienda. Hiyo shimo litoshea Range Rover? Litoshea Range Rover? Just the way you are. So tuweke mizigo chini. Mizigo haitatusaidia. Vita, siasa mingi ambaye imetuweka pahali mbaya sana. Na mimi nakuombea msamaha kwa kanisa. Naona wa Mariamu leo amelima wewe sana. Lakini umwambie hata Yesu alikuwa na wanafunzi wengine walikuwa na fitina kama hizo hizo. Kwa hivyo kanisa pia mtuombee sana. And I want to say this, eh? Tusameheane. Wengi wamejua mimi nimebadilisha siasa yangu kutoka December. I'm born again politically. Ile kitu imebakia kwangu ni mambo ngapi? Kuongea ukweli na kujipanga kwenda wapi? Hiyo tu. Hii ingine yote nimeona. Kama nimefanya na hiyo marais wote, si nimeona hiyo mambo yote. Tuwe watulivu, tuwe wa kusameheana. Mimi siko sahihi kwa kitu chochote, but I'm a advisor. Ile miaka ninayo. Kama nimefika 70 na, si mimi ni advisor? Si mimi ni advisor? Sasa mimi na advise hata rais wetu. Tafadhali rais, ukivuta mtu usi explain mambo mingi. You have your machinery, umevuta, nyamaza. Na amefanya nini? Ameenda. Kwa sababu hii kujibuana hii inakuja kwa sababu ya hiyo mambo. Mimi nimeona miaka mingi kuna wamama wamedivorce na wako tunawajua, my family na wengine. Mama na bwana wakidivorce, mama aende kushambulia bwana, he was not a performer, he was not what. Naye mama aanze hiyo vita itaanza. Ni kweli ama si kweli? Let's leave it, divorce is the divorce. Kila mtu aende kwa njia yake, afanye njia yake, anafanya kazi kwa njia yake. So I think that's the best. Naye niombe Muturi, Muturi my friend, tunaitanaga Muthoniwa. Sasa nyinyi mlikuwa bedroom moja, si wewe wacha hii mambo kidogo, tuliza hata wewe ball kidogo. We are together. Don't toa mambo yote vile mlikuwa nafanya makosa nini, tuliza ball. Nchi hii ni kubwa kuliko si? Nchi hii ni kubwa kuliko nini? Na rais anasema kitu ambaye anataka kurudia hapa mzuri sana. Na hiyo imenishinda kwa roho yangu. Ati nipeni mwaka 5 nitakuja kwa interview. Mwaona? Iko interview ya form 4 ya miaka 4 ufanye na miaka 3. Si 5. Hata gavana yake ni ngapi? 5 kwanza. Wewe fanya interview utakuja kupewa nini? Max. Lakini tuache kurudishiana maneno. Lakini naomba kwa rais pia, hii mambo ya kupigana kwa makanisa, hii watoto wanatumwa kwa makanisa, na nyinyi watoto mnalia hapa mnataka kazi. Kazi ni hiyo. Kazi ni hiyo ya kupewa pesa mkapiga watu kwa kanisa. Is it good? No. It's not good. Hiyo kitu mnaona ni kidogo, itaweza kuja kutuletea ugonjwa kubwa sana. Advisor wetu tulikuwa naye hapa 207. Do you know what happened here? So you know, tutulize ball pole pole. There's 2 years. Miaka ngapi? Miaka 2 ni kubwa. In fact, mtoto akuzaliwa leo atakuwa akianza kuongea within 2 years tukienda kwa siasa. Wewe unajua wakati wako ni gani na mimi wangu ni gani. Mimi niko hapa humuhumu. Sitaki kusema watu wanasema, oh, mimi nataka kiti hii, mimi nataka kiti hii. Hii kiti ni ya Mungu anapeaga wa Mariamu. Wewe wayaga wa Mariamu Ngai yako kiti. Muda bado. Tugoje kidogo. Lakini tufanye kazi yetu na wewe mkiwa kama MCA, do the service with county assembly. Ukiwa MP, fanya kazi yako nini? Mimi naona wengine wameanza kutuma nini kwa redio Mwaura, sijui najua ile yako wathire ku. Mmesikia hiyo? Mimi nasikia kuna watu wataanza kuulizwa na voters kwa Inooro, wathire ku. Be available to the people. Tufanye kazi kwa usalama na tupendane. Na mimi kama nilikuwa nimekanyaga wewe kidole, unisamehe. Na mimi kama nilikukanyaga, nimesamehe wewe. Wacha tuende kazi pamoja. Ikifika huko mbele, Mungu atatubariki. Atatubariki.